Amen. Kama hatujabatizwa, hatujamtangaza Yesu Kristo. Kama hatujabatizwa, hatujaitangaza imani. Maana imani yetu imejengwa katika kifo cha Yesu, imejengwa katika ufufuo wa Yesu. Na Paulo alipowaandikia Wakorinto akasema, kama Yesu angekufa alafu asifufuke, basi kusingekuwa na Ukristo. Kama kungekuwa na Ukristo, lingekuwa kama jina jingine la kipagani. Haleluya. Nami naomba nisome kwanza Warumi sura ya 6 kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kuna neno sisi tulioifia dhambi. Amina.
Amina.
Neno hili linatumika likiungamanishwa na kifo cha Yesu. Aliyeifia dhambi ni nani?
Yes.
Ni Yesu. Na ndipo Paulo anaendelea, anasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Amen.
Amina.
Kwa sababu yeye alikufa na akaifia dhambi. Yeyote yule anayebatizwa anabatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Kwa hivyo kumbe ubatizo unatangaza kifo cha Yesu, unatangaza ufufuo wa Yesu. Kumbe ubatizo ni alama ya kwamba wote wanaomwamini Yesu Kristo siku moja watafufuliwa. Amen. Maana ahadi yake ni uzima wa milele, na pasipo ufufuo wa wafu hakuna uzima wa milele. Amen. Basi ninayo furaha na nadhani wote kama kanisa tunayo furaha ya kwamba siku ya leo ndugu yetu Edson atabatizwa kwa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa katika Yordan. Amekuwa akitumikia falme nyingine, lakini huyu Bwana wa mabwana alimwokoa. Huyu Mungu wa majeshi alishinda vita, amemshindia vita, na tunaona anaenda katika njia impasayo. Imani yake sasa itathibitika. Hata kuzimu vile walivyokuwa wanajua, saizi wanajua kabisa amekombolewa, amehamishwa, yuko kwenye ufalme mwingine. Lakini sasa wataona akivikwa vazi jingine, ni alama kabisa. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili yake. Nami nimalize kwa kusoma Mathayo sura ya 3 naanza mstari ule wa 5. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira kuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Jina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya. Amen. Nami ninalo tumaini na nina imani ya kwamba Edson baada ya ubatizo huu, na kama neno la Mungu linavyosema, aaminie na kubatizwa ataokoka, utaendelea kuzaa matunda yapasayo toba. Haleluya. Kuzaa matunda yapasayo toba, ya kwamba Bwana atakutumia kama chombo kuwavuta watu wengine. Historia yako ni kubwa, ushuhuda wako ni mzito, una nguvu wa kuweza kumzalia huyu Bwana. Haleluya. Na neno la Mungu linasema yeye asiyezaa shoka limekwisha,
Kuandaliwa.
asiyezaa anakatwa. Amen. Uzae matunda yapasayo toba. Na leo tunakubatiza katika maji mengi. Kama kuhani wa Bwana ni kazi yangu, ndivyo alivyofanya Yohana Mbatizaji. Lakini neno la Mungu linasema yupo ambaye hatustahili kumsogelea, hatustahili kumgusa, Yesu Kristo. Yeye atakubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. Haleluya. Basi twende mbele za Bwana tumuombe Mungu kwa ajili ya ubatizo wa ndugu yetu Edson, na twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo, tumwambie awe nasi. Amen. Tuombe. Yehova, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Mahali hapa ni maskani yako, hakuna Mungu kama wewe.
Tunakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni Mungu.
Bwana wa mabwana, leo kwa ajili yako, nawe Bwana.
Tunashukuru ni njema hii tuko mbele zako, tuko chini ya utawala wako. Tunachokihitaji kwako Mungu ni uweza wako na uwepo wako kuwa pamoja nasi.
Usiyeshindwa na jambo, usiyeshindwa na chochote.
Ee Mtakatifu mwema,